Tuombe.
Chilombe.
Our Father who art in heaven,
Baba yetu uliye mbinguni,
Sogea kuchanya.
we ask you to be with us in this lesson.
tunakuomba pamoja nasi katika somo hili.
Chikusakawa mongana ase.
In Jesus' name,
Kwa jina la Yesu,
Itoka la Yesu.
amen.
Amina.
Hea.
The title of our lesson is God Cares for You.
Kichwa cha somo letu ni Mungu anakujali.
Mtesomo letu Mulungu yakwendile.
When we open the scriptures, we learn something about the character of God.
Tunapofungua maandiko tunajifunza kitu kuhusu tabia ya Mungu.
Kono chikuiwai maandiko chikaliza mkelele Mulungu.
According to 1 John chapter 4 verse 16, God is love.
Kwa mujibu wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16, Mungu ni upendo.
Yohana wa kusoma ngaka kane na uchukula mtandatu kitabu Mulungu owendo.
Also, Psalms chapter 25 verse 8 tells us that good and upright is the Lord.
Pia Zaburi 25 mstari wa 8 inasema Bwana ni mwema mwenye adili.
Ne Zaburi 25 kitangu msano enali hewa.
God is love is the keynote of the Bible.
Mungu ni upendo ni kauli mbiu ya Biblia.
Mulungu oyendo ekalumbie Biblia.
But Satan don't like to hear this.
Lakini shetani hapendi kusikia hili.
Ndashi tendi siendelee kulikazizi.
So, he is telling you that everything bad, including death, is always caused by God.
Kwa hiyo nakwambia kwamba kila kitu kibaya hasa kifo husababishwa na Mungu.
Hochileka kulonjavu no kila kitu nchibi sokondo yese ifalikwe tono Mulungu.
Well, that is not true.
Kwa kweli huo sio ukweli.
Mbeka wo ulambi.
Tell your neighbor, God loves you.
Mwambie jirani yako Mungu anakupenda.
Nocha mkalamu yago Mulungu yakwendile.
Please allow me to tell you about this awesome God. How many people are ready?
Tafadhali mruhusu niambie kuhusu huyu Mungu mzuri. Watu wangapi wapo tayari?
Dedede chino Mulungu mswami wamio kusakaulika.
God is a glorious God.
Mungu ni Mungu mtakatifu.
Mulungu yo Mulungu monelile.
There is none like him, who is infinite in glory and excellence.
Hakuna kama yeye mwenye utukufu na ukamilifu wa milele.
Msinani gani na mwene na utukufu na kulifo chibitilila.
His name is excellent in all the earth, and his glory is above the earth and the heavens.
Jina lake ni takatifu katika dunia yote na utukufu wake uko juu ya dunia na anga.
Itoga lyake lele mize yose nolanga ose.
God is the fountain of all good and inexhaustible fountain.
Mungu ni kijito cha kila kilicho chema na ni kijito kisichokauka.
Mulungu lekolongo leno silikunyala.
He is an all-sufficient God, able to protect and defend his people.
Ni Mungu anayejitosheleza kuwalinda watu wake.
Mulungu mone akuswadi manu wakwe.
Praise the Lord!
Bwana asifiwe.
Walumbwe.
The book of 2 Corinthians chapter 9 verse 8 gives us an amazing promise.
Kitabu cha Wakorintho wa Pili sura ya 9 mstari wa 8 inatupatia ahadi ya kipekee.
Kitabu cha Korinto akilete mlango nchenda mchilio mnane.
It says, God is able to make all grace abound toward you.
Inasema Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Mulungu yakusimama enya lihala lyakwe.
Also, 1 Peter chapter 5 verse 7 says, casting all your care upon him, for he cares for you.
Pia Petro kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Petro wakoza mlango wa kahano na uchiliwe mpukate kutamu tukaje menacho magaya gose soko kalangala zikali zetu zose.
Praise the Lord!
Bwana asifiwe.
Bwalumbwe.
Call, how many people say that I welcome God in my heart because he cares for me?
Wave.
Mwito, watu wangapi wanasema kwamba namkaribisha Mungu moyoni mwangu kwa sababu anajali? Pungeni mikono.
Wano walenga kutangunguza mndu wa sokoni endile punjani mihoko.
Let us pray.
Tuombe.
Chilombe.
We thank you, God, for our lesson.
Na kushukuru Mungu kwa somo letu.
Tukushukuru Mungu wa somo letu.
Please bless these people.
Tafadhali wabariki hawa watu.
Wabariki wanago.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Ituda ya Yesu.
Amen.
Amina.
Hea.
Makofi tena na vigelegele. Aze mwaya Lumbwe.